Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Kigoma, ae Kigoma we.
Napenda nikujuze tu kwamba sikukuu itakuwepo huko mkoani Kigoma tarehe 31 ya mwezi Disemba mwaka 2019. Raha ya kufika Kigoma ufike na treni, ukifika kwa ndege utakuwa kama hujafika Kigoma bana. That's why Diamond Platnumz atatumia usafiri wa train, yeye pamoja na wasanii wote ambao watakuwemo humo ndani. List imetajwa na ni ndefu sana na ni kubwa sana na imeshiba kiukweli, na humo ndani kuna kila aina ya kiongozi. Kuna kiongozi anayehusika na mapishipishi, kuna kiongozi atakayehusika na mambo ya nidhamu. Konki ametajwa leo hii na Diamond Platnumz. So ukileta ni jini gani, Konki atakunyosha mule ndani. Ebane, kuna kiongozi anayehusika na mambo ya mavazi, Noel na watu wengine kadha wa kadha, mastani wengi sana. Nitakusomea listi hapa, japo sitaweza kuwataja wote, lakini wale ambao nitafanikiwa kuwataja nitawataja hapa. Sijui kama Kigoma mko tayari, ila nimeona mapokezi ya gari tu ambayo ina picha ya Diamond Platnumz yamekuwa makubwa kupita maelezo. Sijui kama Diamond akifika itakuwaje. Yaani just assume gari tu imeonekana, watu wamechanganyikiwa. Je, mtu akifika itakuwaje jamani? Ebane, Bangwe, Buhanda, Businde, Buzegazega, Gundu, Kasimbu, Kasingirima, Katubuka, Kibirizi, Kipampa, Kitongoni, Machinjioni, mko tayari jamani? Majengo, Mwanga Kaskazini, Mwanga Kusini, Rubuga. Mko tayari? Rusimbi, hizo ni kata ambazo zinapatikana Ujiji mkoani Kigoma. Kwa wale ndugu zangu huko mkoani Kigoma watakuwa wanazifahamu vizuri kabisa. Busingwe, hizo ni wilaya zinazopatikana huko mkoani Kigoma. Mko tayari? Ebane, mi pia nitakuwepo huko, so jiandaeni kunipokea ndugu zangu, tukinukisha hiyo siku ya tarehe 31 mwezi Disemba mwaka 2019. Ili tukio la miaka 10 ya Diamond Platnumz ni kubwa sana, yani ni kubwa sana, sio tukio la mchezo mchezo. Alipoanzia mpaka leo hii alipo, sio kitu cha mchezo mchezo wala sio kitu cha kuchezea chezea. Treni itatoka jijini Dar es Salaam saa 2 kamili asubuhi na itaanza safari hiyo saa 2 kuelekea huko mkoani Kigoma, ikiwa imesheheni mastaa kibao tu kutoka hapa East Africa watakaoenda huko mkoani Kigoma. Naomba mniruhusu niwatajie list ya wasanii ambao watakuwemo ndani ya train kuelekea mkoani Kigoma kwenye miaka 10 ya Diamond Platnumz. Tuanze na Aunty Ezekiel, Mama Yobo, huyo atakuwepo huko, atakuwepo mkoani Kigoma. Tuje Bab Junior, hawa ni watu wa mwanzo mwanzo kabisa kutajwa kwenye listi ya watu ambao watakuwepo huko mkoani Kigoma. Amehusika kumweka Diamond Platnumz mahali ambapo yupo sasa hivi, amemtengenezea hits kadha wa kadha. Naweza kusema ndo mtu ambaye alimtoa Diamond Platnumz, the producer ambaye alihusika kumtoa Diamond Platnumz. Tuje Prince Dully Sykes pia atakuwepo huko mkoani Kigoma. Tuje Linex Mjeda, Linex Sunday, naweza kusema Diamond Platnumz angeenda mkoani Kigoma bila Linex nadhani angetupiwa mawe. So it's better amemchukua Linex cause watu ambao tunaweza kusema ni icons za huko mkoani Kigoma ni mtu kama Linex Mjeda. So na pia atakuwepo huko mkoani Kigoma hiyo siku ya tarehe 31 mwezi Disemba mwaka 2019. Nyandu Toza pia atakuwepo huko mkoani Kigoma, bila kumsahau Yankila Msodoki, moja kati ya marapa wakali sana kutoka hapa East Africa, pia atakuwepo huko mkoani Kigoma nchini Tanzania hiyo siku ya tarehe 31 mwezi Disemba mwaka 2019. Esma Platnumz, dada wa Diamond Platnumz, atakuwemo ndani ya train kuelekea huko mkoani Kigoma, bila kumsahau mrembo mwenye urimbwende wake. Ukiongelea warembo hapa East Africa, mmoja kati ya wadada ambao wanaweza kufanya mate ya kutoke mdomoni bila idadi, basi ni Irene Uwoya. Pia atakuwemo ndani ya train kuelekea huko mkoani Kigoma hiyo siku ya tarehe 31, lakini train itaanza safari yake kutoka Dar es Salaam siku ya tarehe 27 ya mwaka 2019. Bila kumsahau Mwarabu Fighter, mmoja kati ya mabodyguard wa mwanzo kabisa wa Diamond Platnumz. Naweza kusema Diamond amemjenga Mwarabu Fighter mpaka muda huu ninavyokupa taarifa hii, Mwarabu anamiliki kampuni Kubwa ya ulinzi hapa East Africa. So Mwarabu Fighter pia atakuwemo ndani ya trend. Nimependa sana Diamond Platnumz kuyamaliza na baadhi ya watu ambao ilisemekana kwamba kidogo hawako sawa. Mtu kama Mwarabu Fighter pia nimefurahi kuwemo ndani ya trend, bila kumsahau Jacqueline Wolper, huyu ni pacha wake na Irene Uwoya. Huwezi kumpeleka mahali Uwoya bila Jacqueline Wolper pia kuwepo, wanafanana sana na ni moja kati ya wadada ambao wanaing'arisha au wana decorate East Africa yetu hapa kwa uzuri aliojaliwa na Mwenyezi Mungu. Bila kumsahau Khadija Kopa, malkia wa mipasho. Treni itafikaje mkoani Kigoma bila kupashana pashana? So Khadija Kopa pia atakuwemo ndani ya treni kuhakikisha safari inafana na Mwenyezi Mungu ajalie tufike salama mkoani Kigoma. Bila kumsahau Tesi atakuwemo ndani ya treni, bila kumsahau Johari. Johari, waigizaji wa mwanzo mwanzoni kabisa. Naweza kusema ni mmoja kati ya waigizaji ambao wameifanya tasnia Bongo Movie kuwa mahali hapa ilipo muda huu. So Johari pia atakuwemo ndani ya trend, bila kumsahau Nai, mmoja kati ya watoto wakali sana, wanyama wakali sana, pia atakuwemo ndani ya trend, Nai Huda. Bila kumsahau Ambalulu, Ambamilimili. Ebane, mtafikaje Kigoma bila kuona miuno ya Ambalulu akichangamsha trend na vitu kama hivyo. Bila kumsahau Rashidi Wanjara, bila kumsahau Kifesi, Diamond Platnumz pia ameamaliza na Kifesi, Cube Msafi pia atakuwemo ndani ya trend, bila kumsahau Aristote, mzee wa vikao pia naye atakuwemo ndani ya trend. Bila kumsahau Dulla Makabila, umo ndani lazima Singeli pia ihusike. Noel Stylist huyu pia atakuwemo ndani ya trend. Hivi wangapi wanamfahamu Papa Misifa?
Kina Papa Misifa Majibaresa songetamba hadharani, kina Msofe songetutesa, wangekuwa na wake nane nane.
Akina Papa Misifa Manjipaesa Songe tamba dharani.
Kina Papa Misifa Majibaresa wangetamba hadharani.
Papa Misifa pia atakuwemo ndani ya trend, bila kumsahau Lava Lava atakuwemo pia ndani ya trend, bila kumsahau Rayvanny Vivan Boy atakuwemo ndani ya trend. Hasa mtu wa mwisho ambaye atakuwemo ndani ya trend, sio mtu wa mwisho kumradhi, listi bado inaendelea kusomwa na huenda watu wengine wengi tu watawekwa wazi. Listi ni ndefu. Dudu Baya ndo mtu ambaye ametajwa kwenye listi wa mwisho up to now ambaye atakuwemo ndani ya trend, lakini listi inaendelea, ndo kwanza tarehe 23 na treni itaondoka tarehe 27. So tutegemee watu wengi zaidi kuwemo ndani ya treni, lakini mpaka muda huu ninavyokupa taarifa hii, HARMONIZE hajawekwa kwenye list, pia WEMA Isaac Sepetu hajawekwa kwenye list. Huenda watawekwa, lakini uwezekano unaelekea kuwa mdogo sasa kwa HARMONIZE, lakini kwa WEMA Sepetu kidogo mashabiki wameanza kuja juu. Mashabiki wanamtaka WEMA Isaac Sepetu awemo pia ndani ya trend. We don't know, huenda kuna mabadiliko yatafanyika na WEMA Sepetu tukamshuhudia ndani ya trend. Kiukweli ukiongelea mafanikio ya Diamond Platnumz huwezi acha kumuongelea WEMA Isaac Sepetu. Ameplay part kubwa sana kumfikisha Diamond Platnumz hapo alipo. Ukianzia mahusiano yake na Diamond Platnumz yalichangia sana kumkuza Diamond Platnumz kisanaa. Ukija kwenye kumfundisha vile Kiingereza na vitu kama hivyo na mambo mengine ambayo pengine sisi hatuyafahamu, yamesaidia sana kumweka Diamond Platnumz sehemu ambayo alipo. That's why watu wengi sana wamekuja juu baada ya kuona ameachwa. Sasa Diamond Platnumz ame post Dudu Baya na kuandika kwamba katika sekta ya discipline na nidhamu kwenye 10 nimemwachia Dudu Baya jamani, Kigoma is waiting for you bro. Kwamba katika sekta ya nidhamu amemwachia Dudu Baya. Ujamaa kama unavyofahamu kidogo, ni mtu ambaye ana tempa ya karibu sana, yani yeye ukimzingua dakika moja nyingi tayari amekwisha kuwakia, na ni adui mkubwa sana wa HARMONIZE right now. Juzi kati hapa, sio juzi kati, juzi juzi hapa, ilikuwa siku ya juzi, amemwakia sana HARMONIZE baada ya kukubali kwenda kupiga show ya bure na kusema kwamba atapiga sana show za bure, na watu wengi sana huenda hatukutegemea kumuona Dudu Baya ndani ya trend, lakini atakuwemo ndani ya trend kuelekea uko mkoani Kigoma. Haya ndio maneno ambayo aliyaongea kuhusu HARMONIZE. Anadai kwamba ni mfupi kama korosho baada ya HARMONIZE kukubali kupiga show ya bure kwenye tamasha la mziki mnene, mambo yakawa si mambo. Unaweza kumsikiliza hapa maneno yake ambayo alikuwa anayatoa Dudu Baya. Sijui amekoseana nini na HARMONIZE, lakini kitafahamika tu.
Hii ndio game, na sasa hivi utaimba sana show za bure, utaimba sana show za bure. Watch your back. Sisi watu tunaangalia tu kama malegend.
Utaimba sana show za bure. Utaimba sana show za bure. Alafu mna tabia siku hizi eti mnawaingiza watu uwanjani alafu mnasema nili. Yaani kilichonichekesha kalivyo kafupi sasa. Eti mabounce akakainua juu kwenye kiti. Alafu baada ya hapo akakawekwa juu eti na kenyewe kanashindana urefu. We kama ni mfupi kama korosho, we ni mfupi tu. Haibadiliki. We ni mfupi tu. Korosho. We live your life man. Ila wewe nakuchukia kwa sababu uliondoka WCB kwa dharau. Ulitakiwa kuomba nataka kwenda kujitegemea, ila wewe uliondoka kwa dharau, na ndio maana dharau udhaa dharau.
Hayo ndo maneno ambayo aliyatoa Dudu Baya kwa HARMONIZE, anadai ni mfupi sijui kama korosho sijui nini na vitu kama hivyo. Bana, naomba nisiongee sana list ya wasanii ambao watakuwemo ndani ya trend. Mimi nitaendelea kujuza kama WEMA Isaac Sepetu atajumuishwa kwenye list nitakujuza pia. Hata kama HARMONIZE pia akijumuishwa kwenye list nitakujuza pia, lakini up to now HARMONIZE hajaitwa ndani ya trend. Lakini ni vyema watoto wote wa Diamond Platnumz wangekuwemo ndani ya 10 kuelekea mkoani Kigoma. Na hisi ingependeza sana, lakini HARMONIZE hatakuwepo. Sidhani kama HARMONIZE atajisikia vizuri kihivyo, cause Diamond ndo baba yake kimuziki. Ila sisi hatufahamu mambo ambayo yanaendelea kati yao. Tuendelee kutazama YouTube channel yetu ya Middlesimba kujua kipi na kipi kitafuata na kipi kitaendelea ndani ya trend na kitu gani kitaenda kuwapa tarehe 27 ya mwezi Disemba mwaka 2019 huko mkoani Kigoma pale Lake Tanganyika Stadium. Bye bye till the next time. Naitwa Middlesimba, that's my name. Asikwambie mtu, kuwa busy na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middlesimba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middlesimba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middlesimba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.